Tunakushukuru kwa kutembelea kwenye banda hili. Kwa kifupi sana ni kwamba hapa
Huyu anaitwa McDonald.
tumekuja na teknolojia ambayo itasaidia kufanya watoto wetu wapate lishe bora kwa kurutubisha, kuweka ardhi madini ambayo yanatokana na miamba yenyewe. Hii madini hayajatengenezwa bali ni miamba ambayo ndio ina originate kwamba iwe na madini. Kwa hiyo ukiweka shambani miaka hata 6, 7, 8 utaweka unaweza ukaweka bila kuweka mbolea nyingine aina yoyote. Kwa this is very good organic na ni mawe yenyewe. Hapa katika virutubisho viuatilifu tunatumia maji ya volcano. Maji ya volcano yana sulfa nyingi ambapo unaweza ukatumia bila kuua wadudu wengine. Yenyewe kazi yake ni kufukuza tu wadudu shambani. Kwa hiyo ina maana tukitumia hivi vitu viwili kwa shamba ni kwamba tumeshamaliza utapiamlo, kwa sababu atapata minerals, kwa sababu utapiamlo ni ukosefu wa madini. Sasa na kama ni madini hawapati, labda yale ya kutengeneza na waathiri. Sasa haya ni yale ambayo ametengeneza Mungu mwenyewe kwa kutumia mawe.
Sasa McDonald, ni kwa kiasi gani mtu anaweza akapata unga huu kwa wingi? Kama mtu analima ana eka 20 za kulima mboga mboga,
Akiwa na eka 20 anaweza inategemeana ana amelima labda mahindi, kama ni mahindi of course mifuko 10 kama hii hapa ina 50 kilogram, anaweza
ambao bei yake ni shilingi ngapi?
tunauza kwa shilingi 90,000 kwa mfuko mmoja.
Lakini yanapatikana
Yanapatikana na yapo, wameshajaribu. Njombe ndio sehemu ya kwanza ambayo imejaribu sana kwa katika maparachichi.
na performance yake imeonekana.
Ni very good, sababu haya ni madini, na kinachofanya matatizo ya ardhi yetu ni kwamba haina madini. Kutoka uumbaji mpaka leo ni kwamba ardhi yetu imeshakuwa iko juu. Kwa hiyo mizizi mifupi inakuwa haiwezi kukamata yale madini, na ndio maana
So the challenge here is going to tackle in that due to some of the experience, the Njombe soil, and because of farming using fertilizer, industrial fertilizer, so some minerals are lacking. So they can grow very well maize, but some of the nutrients are missing because of the using of industrial fertilizer.
Of course. Fertilizer.
Fertilizer.
So they are bringing up organic technology, bringing back some of the minerals from organic volcanoes, water, and everything.
Very good.
So they are having, I was worrying if I can get enough of what I'm seeing here. They said no, they are having. As such, the price is approximately 90,000 Tanzanian shillings.
Mm.
And now they are piloting in Njombe, and the performance is so good.
Very good.
Yeah.
Yeah.
Very good. And much better than non-organic fertilizer.
Yeah. Yeah, so we are, the campaigning is engaging both organic, what you are producing from the soil we have, and the value addition by phosphating what you said, maybe on the
The porridge.
porridge, fortification on the flour, on the beans, but from the soil level, now we are getting good people like my brother here, who said we are joining the Njombe campaigning for nutrition by first dealing with the soil we have. Yeah.
So this is done by, is it government, local government,
Yeah.
Private.
It's private.
private company?
Yes, it's a
This is private company,
Okay.
private.
Okay, good.
McDonald Group.
Yeah.
Yeah.
Excellent.
Yeah.
Asante sana.
Thank you. Asante sana.
McDonald, asante, sijakuona, karibu sana.
Asante.